Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mtazamaji wa Drama TZ bwana, hii hapa ni update mpya kabisa kuhusiana na issue zima ya Kiba. Bwana Kiba bwana ameachia ngoma akiwa na Nandy the African Princess. Hii ngoma bwana imekuwa kama surprise, yani imeshtukiza tu watu na tayari imeshatoka. Ni ngoma fulani hivi ya miundo kama ya zuku, yani ngoma ya taratibu kabisa, sio ngoma ya amsha amsha wala nini, yani wameonyesha uwezo walionao katika suala zima la sauti. So ni kwamba ngoma kiukweli ni kwamba watu wengi sana walikuwa hawajategemea kama itatoka hivi ghafla tu, lakini wamefanya kama surprise kwa mashabiki wao. Lakini hata hivyo ni kwamba African Princess Nandy mwenyewe alishaanza kutizi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliposti picha ambayo picha ile bwana, kiukweli kwa watu ambao wanamfahamu vizuri Alikiba walikuwa tayari wameshaelewa kwamba ni nani ambaye anafuata. Nandy aliposti picha ambayo inamuonyesha yeye, pembeni akaweka kivuli, lakini kwa jinsi kile kivuli kilivyo, yani muonekano wake, watu wengi sana walishajua kwamba yule si mwingine bali ni mfalme wa Bongo Flava, King himself, yani Alikiba. So katika kupitia ukurasa wa Instagram ni kwamba Nandy aliweka picha ambayo aliweka caption inayosomeka kwamba kwenye caption aliweka caption ambayo inasomeka kwamba nakuja tena kwenu my fans, alafu akaweka pale ishara za moto. Hii hapa ilikuwa ni kama vile update kabisa kwamba Nandy anakuja na ngoma mpya. Lakini katika picha pale sasa, kama unavyoona hapo katika video ni kwamba katika picha alivyopost, aliposti picha yake and then pembeni akaweka kivuli. Sasa kile kivuli ukicheki tu unajua kabisa yule pale ni King Kiba, na pale juu ya ile picha ilikuwa ina hashtag guess the collab, yani aliwapa mashabiki wake nafasi wakisie kwamba je, ni collab amefanya na nani, na watu wengi sana kiukweli walishajua kabisa kwamba Nandy amefanya nani na collab hii alifanya na nani kutokana na kile kivuli pale kinavyoonekana. Lakini pia vile vile aliendelea kwanza kwa kusema kwamba comment ya kwanza kupatia majina matatu ya msanii huyo gizani atajishindia headphone kutoka Boomplay Music TZ. So ni kwamba alisema kwamba mtu atakayeguess, yani ambaye ataotea kwamba yule pale alikuwa ni nani katika kile kivuli, basi atajishindia headphone. Na watu kibao kwa kweli walikuwa wako sahihi, akiwemo wakina Kapaya hapa, wakina Official Ali, wakina kila mtu alikuwa anasema kabisa kwamba huyo ni Alikiba. Na pia vile vile sasa ngoja nikupe siri nzito iliyojificha kuhusiana na collab hii hapa ya Nandy na Alikiba. So ni kwamba hii collab bwana imekuja kibiashara zaidi, kwa sababu ukitazama hii ngoma ambayo ameitoa hivi karibuni kati ya Nandy na Alikiba, ngoma inafahamika kwa jina la Nibakishie. Ni kwamba hii ngoma bwana haipo katika platform yoyote ile zaidi ya Boomplay. Sasa nataka nikupe sababu ya ngoma hii kuwepo katika Boomplay na sio katika platform nyingine yoyote, lakini sababu hiyo nitakupa next baada ya video hii hapa. Kwa hiyo cha msingi zaidi ukicheki video, kuna video itafuata. Kwa hiyo kuwa karibu zaidi na channel yetu, itakupa sababu kwa nini ngoma hii haipo YouTube wala sehemu nyingine yoyote, imeanza kwanza kwenye Boomplay, wameiupload huko peke yake. So ni kwamba ngoma hii bwana, baada ya muda kidogo Nandy akaja akaandika pale loading asilimia 99 Nandy featuring, akaweka pale dash dash. Kama kawaida watu walikuja pale wakaguess fast fast, walikuwa tayari wameshajua. Mashabiki wote wa Alikiba, Team Kiba wote walikuwa wameshaelewa kabisa kwamba King bwana anakuja na African Princess. Ni kama vile mtu na binti yake hivi, tunaweza kusema hivyo yani kwamba Nandy anakuja kutoa ngoma na Alikiba. So ni kwamba ngoma hiyo bwana sasa hivi hapa imeshatoka na ipo katika streaming platform ya Boomplay na watu wanaweza wakaendelea kuenjoy. So baada ya ngoma hii kutoka bwana, ni kwamba Nandy aliamua kushare ameamua kushare cover photo ya wimbo huu hapo ambao unafahamika kwa jina la Nibakishie, ambapo kiukweli ni wimbo fulani hivi kwa watu ambao wamesikiliza. Kama wewe pia umeusikiliza, unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section ukasema, je, umeonaje wimbo huo ambao ameimba Nandy na Alikiba, kwa sababu ni wasanii ambao kiukweli wanafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava. Na Nandy ameweka cover photo ya wimbo huo kisha kaandika pale kabisa kwamba brand new hit, The African Princess pamoja Kiba official Ali Kiba, hashtag Nibakishie exclusively on Boomplay, link on bio. Kwa hiyo watu ni wengi sana kwa kweli wamekuja hapa wametoa shout out, wakina Karima Story, Tanasha Nation, wakina J Maudaku, Kapaya, bila kumsahau Swaba B amesema kwamba fanya mpango wa korabo ya kimataifa, wamemshauri hivyo Nandy. Baada manake kama vile amefanya kazi na Alikiba, basi hamna tena kitu cha kusubiri subiri zaidi ya kuendelea kimataifa zaidi. So let's go baby, watu kibao sasa wamekuja hapa kucomment. Na pia vile vile ukicheki tumepita katika ukurasa wa Alikiba na yeye pia ameshare bwana cover photo hiyo. Kiukweli cover photo kwanza iko vizuri, yani iko on point, yani cover photo fulani hivi classic kabisa. Alikiba naye ameweka hiyo cover photo ya wimbo huo kisha akaandika Nibakishie ya Princess Nandera, yani official Nandy featuring your truly ipo featuring yours truly ipo kwa hewa. Ni kwamba Nandy Alikiba amempatia nickname hapa Nandy, anamuita Nandera, na pia vile vile akaendelea kusema kwamba inapatikana exclusively on Boomplay, download this beautiful tone. So ni kwamba kiukweli kama nilivyokuambia ni kwamba ngoma hiyo bwana kwa sasa hivi inapatikana exclusively kwa wale watu ambao wanaotumia Boomplay. Kwa hiyo ipo kule tu katika Boomplay peke yake, haipo katika platform nyingine yoyote ile. Na sababu kama nilivyokuambia, link ipo kwenye description, nitakuelekeza kwa nini wameamua kufanya hivi. Ni kwa sababu fulani hivi ambazo kiukweli ni kitu fulani yani wamepiga step fulani hivi, yani amazing sana. Yani ni issue ambayo sio tu wameamua tu aiachie kwenye Boomplay bila sababu ya msingi, bila kuachia katika ngoma nyingine kama wasanii wengine wa Tanzania wanavyofanyaga. Waga wanapenda sana kuachia kazi zao kwanza kabisa YouTube na sehemu nyingine zinafuata, lakini wao wameanzia kwanza Boomplay peke yake. Kuna sababu nzito ipo nyuma ya hii issue. So link ipo kwenye description, utacheck hapo, nitakuelezea kwa nini wameamua kufanya hivyo. All in all ni kwamba ngoma iko vizuri na comment kiukweli ni nyingi sana. Watu wamekuja hapa kumsifia Alikiba, umeua sana bro, king kama king, jinsi ya kufunga kamba za viatu, mitindo mbali, yani vitu ni, yani watu hapa wamekuja yani comment ni nyingi na sana sana comment zimekuwa ni za emoji, yani kila mtu amekuja hapa ameweka emoji za moto, yani ni moto tu, yani ni moto na nusu. Wapo sawa, nakwambia kwamba ngoma ni kali, Kiba tumekubali. Kila mtu anakuja anasema dai bwana, naona bwana umepambana kweli kweli. Ukuta jamaa hapa amekuja amesema kwamba bwana Zuchu tupilia mbali, ngoma ndo hii. Ushamba imefunikwa muda si mrefu hatuisikilizi tena. Kuna mtu hapa amesema kwamba umemshikaje huyo mtoto? Watu wamekuja hapa wametoa comment kwa kila wanachojisikia. So all in all ni kwamba kuwa karibu zaidi na channel yetu tukuletee update zaidi, kwa sababu kuna issue nzito ambayo tumeifanyia uchunguzi kwa muda mrefu sana, kwa sababu hii issue ya Alikiba na Nandy kufanya ngoma alafu kuiachia katika platform moja tu ya streaming kama hiyo ya Boomplay na kuto kuachia YouTube na sehemu nyingine tofauti tofauti, sababu ni nzito. So stay tuned, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kucomment, kulike, kushare na pia vile vile hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya update zaidi.